Wewe kalete chakula. Hebu wewe kalete chakula ajala. Wewe vipi? Tena juisi ya embe muhimu, muhimu sawa na matunda matunda. Hebu naombeni mnipishe. Ondokeni sawa. Mmesema alikuwa anapigana na mke wake. Na nani sasa? Wewe lete chakula hiki. Hebu nenda, nenda, nenda kwanza. Basi nenda upesi, upesi. Amani. Kuone vyakula vi.
Goodbye.
Hajaja mgonjwa. Hapa mwingine akija usiku, si siku imeisha hii. Mbona ingia hoteli bila hodi?
Hiyo juisi vipi?
Sasa watu wasimhonjee juisi sasa mtu anywe kitu ambacho kina sumu. Inabidi nionje mimi kama kunizuru kitu mimi.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Wewe nani? Wewe. Wewe.
Hivi unakuja na suruali hivi.
Wewe ndugu yangu bwana.
Suruali imechanika hivi daktari. Eh? Nikienda kumwambia kweli bosi aone kwamba na daktari wa hivi. Kwamba unanipa rushwa, ukifikiri rushwa ndo nini? Kwamba nisiende kumwambia bosi.
Mimi na makosa sina makosa?
Una makosa.
Sasa na makosa sina makosa wana?
Una makosa.
Goodbye.
Mambo ya kusema sema kuweka weka midomoni ni mambo ya kike. Nina kosa gani mimi bwana? Suruali hii ina shida gani? Si mavazi tu kama mavazi
Yaani sasa ndugu yangu nikienda kumwambia bosi
Goodbye.
Wale.
Yeye na wahitaji ofisini mara moja.
Acha, hela zako zangu. Tuje ofisini. Tuambilie hapa hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Nasema na wahitaji ofisini mara moja.
Goodbye.
Ulikuwa unanipa hela afu nikakupa, eh? Umeitika wito bosi.
Nimeona kila kitu kwenye kamera. Dr. Steve, kuanzia leo sikuhitaji hapa hospitalini kwangu. Na wewe ninakusamehe kwa leo. Naomba ukaendelee na kazi. Dr. Steve, ondoka. Sikuhitaji hospitalini kwangu.
Shukrani sana.
Hapana bosi. Usifanye hivyo, labda ni ya. Mimi Dr. Steven Moses nitailinda na kuitunza ofisi nayofanyia kazi ya hospitali ya Gakara iliyoko Masumbwe. Naomba nifanye kazi na kupatiwa nafasi ya mwisho. Sitaipoteza na sitaidharau tena kazi yangu ya udokta wa hapa hospitali ya Gakara Hospital. Naomba nipatie nafasi ya mwisho.
Sikuhitaji tena hospitalini kwangu, naomba uondoke.
Goodbye.
Sikuhitaji hospitalini kwangu.
Haya haya, kumekucha kumekucha. Nchi haipoi, yani nchi iko hivi, watu mambo ni yente yente, yani wiki iliyopita eka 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 eka, dada kajifungua, eka eka zikaenda, watu wale wale waliomsifu dada kajifungua wanaanza tena, "Oh, pumzika, umezaa kwa operation, nyuzi zitafumuka." Hizo nyuzi zifumuke kwenye tumbo, kwa nyuzi za kiatu hizo nyuzi zinafumuka kwa sababu ya mishemishe. Yeye anakaa analetewa zawadi. Mtu asubiri mtoto kwa miaka yote, kasubiri kiumbe ambaye baadaye atalipiwa school fees na school bus, kampata. Wameleta zawadi watu, wishes zile za mtoto nini nini, zawadi zimekwenda, zawadi zimepokelewa, lakini maisha mwisho wa siku lazima yaendelee. Kitu alikuwa kipata muda mrefu kakipata, maisha yaendelee, pongezi nini, kazalishwa na mdogo wake, pongezi imeenda. Hata tumekaa kaa tunazidi kuongelea kombe la dunia, tumefurahi South Africa inavyofungwa kwa sababu anafukuzwa migrants nini, hataki wageni. Sasa hivi nao wanalalamika tena, wageni walikuwa wanawapa ajira, ajira hamna. Wao wenyewe sasa ndio tatizo letu la Afrika. Afrika hatuwezi kuendelea mpaka tutawaliwe tena. Sasa Leo tena naamka dada kama acha bwana wake. Jamani, kuna watu mnaachanaga na wapenzi wenu, alafu unataka ku move on, kumbe una move on kwenye mtandao, move on humu moyoni. Unataka move on moyoni. Haya, kiko umemwacha kaka watu, umemtumia wewe, umemsambaratisha. Kaka kaseparate vipande vipande, ameachana. Baadhi yenu mnaoana kwa sababu ya sifa. Mnaoana mnataka kuishi kama kwenye La Mujer de mi Vida. Unaona kwenye movie mwanamke kaletewa maua, kaletewa zawadi, kaletewa Mercedes, nao nataka Mercedes, kumbe inachukuliwa yadi, baadaye watu wanaifuata tena. Mimi nakuja, mimi nikikupata wewe na kuangalia una tamaa na nini, mimi nakuja na hicho hicho mwenye tamaa nacho. Hicho hicho wenye tamaa. Mnaoana hamna plani za kujenga, hamna plani za kuishi pamoja, hamna plani zozote. Nyinyi mnataka tu kufurahisha Insta. Ndio utajua kwa nini haya mafuta yanagandaga. Alafu yakiganda haya kuna muda yanaganda, alafu ndio mnayahitaji. Mnajikuta wote mnatafuta joto kwe. Mnatafuta joto yani yatoke. Mnashirikiana. DJ naye mwanamke katoka kazi za usiku. Kwa usiku mtu anataka kazi naye yuko chiki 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 Slim Shady. My name is Ann. My name. Oya, mnaofanya kazi za usiku ni ngumu sana kupata mke. Ngumu, sababu usiku ndio mtulie, mpange mambo yenu, mpange maisha yenu. Yeye anang'ang'ania tu ma playlist. Shusha fedha, pandisha fedha. Uko vipi besi iko fresh, medium. Ah, bwana kama mazuri. Ah, ndio hivyo. Njoeni kwenye chama letu sasa. Mnaoana, mnatangaza kwa watu. Na sisi ndo tunayajua kupitia huko. Nyinyi mngenyamaza, sisi tusingejua. Aya, nimejimwagia. Oya, chizi anachekesha kitoka kwa jirani. Chizi achekesha kitoka kwenye ukoo wenu. Nimejimwagia. Aya jamani, basi maisha mapya, muendelee ku move on. Kama mtatafuta tena wapenzi, na sisi tutaendelea kuwafuatilia. Mkipata wapenzi wapi? Kama mjapata basi tuliza boli, tembeza boli, kachezii, kakiwishi, maisha yanaendelea. Basi sawa, ana msingi.